Natumai ni mzima wa afya kabisa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Nipende kukukaribisha sana kwenye mkasa wetu huu mfupi wa Nikumbukeni Wanangu. Ni mkasa ambao unamhusu mama mmoja hivi ambaye alikuwa amewaandikia wanaye barua kwamba waweze kumkumbuka. Sasa wamkumbuka kwa jambo gani? Ningependa tuweze kuungana katika mkasa wetu huu ili tuweze kujua nini ambacho kilichokuwa kimetokea, mpenzi msikilizaji. Basi nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji, naitwa Victor Dismas ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa mkasa huu. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Ingia YouTube hapo, andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe. Basi nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji katika mkasa wetu huu mfupi wa Nikumbukeni Wanangu. Karibu sana sana sana. Ilikuwa ni siku kubwa sana kwa watoto watatu wa familia moja. Ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wanafungua kampuni ya pamoja, siku ambayo ilikuwa imehudhuriwa na watu wengi sana. Na watu wengi ambao walikuwa wamehudhuria sherehe ile ilikuwa ni watu wenye wadhifa mkubwa sana. Kulikuwa na viongozi wa serikalini, wafanyabiashara wakubwa na watu wengine ambao kiukweli walikuwa na wadhifa mkubwa sana. Lakini wakati sherehe ile ilipokuwa ikiendelea, ulifika muda wa kutoa pongezi kwa vijana hao watatu. Watoto wa kiume walikuwa ni wawili na mmoja alikuwa ni mtoto wa kike. Watu walikuwa wakitoa pongezi zao, na mwisho wa siku MC alisimama kuambia kwamba kuna ujumbe wa zawadi ambao walikuwa wanataka kusoma pale mbele yao. Sasa kutokana na sifa ambayo vijana wale waliokuwa nayo, walimwambia MC aweze kusoma ule ujumbe mbele za watu ili kila mmoja aweze kusikia nini ambacho kilichokuwa kimeandikwa katika ujumbe ule wa pongezi. MC aliweza kufungua ujumbe ule na kuanza kusoma, huku watu wote katika ukumbi ule wakiwa kimya. MC alianza kusoma ujumbe ule. Kwanza naomba mnisamehe sana wanangu kwa hiki ambacho nilichokuwa nimekiandika. Naomba mnisamehe kwa sababu nahisi nitakuwa nimewatia aibu kwa marafiki zenu pamoja na watu wengine wa karibu. Naomba mnisamehe mama yenu, naweza nikawa nimekurupuka kuyaandika haya. Naomba mnisamehe mama yenu, labda kutokana na umri wangu kuwa mkubwa, nahisi ninaweza kuwa nimerudia akili zangu za utotoni. Ila wanangu, nitajaribu kutuliza akili yangu ili niweze kuandika machache ambayo yananitia uchungu. MC alizungumza pale, kisha akawaangalia watu ambao walikuwepo katika ule ukumbi na akaendelea tena kusoma ujumbe ule. Nawakumbuka sana wanangu kipindi kile mpo wadogo. Nakumbuka vile mlivyokuwa mkiniita mama bila ya kukoma. Nilikuwa nikihisi furaha sana kila mlipokuwa mnaniita. Sio kwenye wakati wa furaha tu, ila wakati wote ambao mlikuwa mkinihitaji, na hasa pale mlipokuwa mkihitaji msaada wangu. Nilikuwa napata amani ya moyo kila nikiwaona watoto wangu kwamba mlikuwa mnatambua kwamba mimi nilikuwa ni mama yenu na mlikuwa mkihitaji msaada kutokea kwangu. Ila wanangu, lengo sio kuzungumza habari za miaka ya nyuma kipindi mpo watoto. Lengo langu ni kuzungumza haya kipindi hiki, kila mmoja akiwa na akili za kiutu uzima. Najua wapo ambao mnaitwa mama na wapo ambao mnaitwa baba.
Hongereni sana katika hilo. Ni hatua kubwa sana kuanzisha familia. Mama yenu kwa upande mwingine mimi ni mzima, ila ni utu uzima tu ndio unanifanya niugue mara kwa mara. Nadhani mtakuwa mnalikumbuka lile shamba la bondeni ambalo tulilokuwa tunalima mpunga kipindi cha nyuma. Kwa sasa siwezi tena. Siwezi tena kuelekea kule bondeni kwa sababu nguvu ya kushuka kule imeniishia. Sina uwezo wa kuwalipa vibarua. Hiyo sio nia yangu kuzungumza swala hili, ila imenibidi niweze kuzungumza ili niwaonyeshe kiasi gani nguvu yangu imeweza kunipungua. Kuna muda inanilazimu niweze kuinuka na kuweza kulima katika lile shamba la karibu na nyumbani, ili niweze kupata chakula ambacho kimekuwa ni adimu sana katika maisha yangu kipindi hiki cha karibuni. Nadhani mtakuwa mnamkumbuka vizuri Amida, mtoto wa mzee Sare. Huyu siweze kumzungumzia kwa sasa, ila ningependa niweze kumzungumzia hapo mbeleni kidogo. Wanangu, najua mtakuwa mnaikumbuka ile nyumba ambayo alikuwa ameniachia marehemu baba yenu. Nyumba ambayo kipindi kile mpo wadogo mlikuwa mnasema kwamba ni mbaya, inatakiwa niweze kuivunja nitengeneze nyumba nyingine. Najua mlikuwa mnaongea kama watoto, ila kiukweli nilikuwa naumia sana, na kweli nilikuwa nikitamani kufanya hivyo. Lakini hela ambayo ningeitumia kutengenezea walau kibanda kingine ndio hiyo ambayo nilikuwa naitumia muweze kwenda shule na vile vile muweze kupata chakula cha hapa nyumbani. Nilitamani sana siku moja watoto wangu muweze kupata elimu ambayo ingeweza kufungua maisha yenu. Nilitamani sana elimu ambayo mngepata ingeweza kuwapatia hali ya kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kutengeneza nyumba hii. Nadhani kila mmoja anaikumbuka ile siku ambayo aliondoka hapa nyumbani. Kila mmoja niliweza kumpatia baraka ili aweze kufanikiwa katika maisha yake. Kufanikiwa sio kuwa na hela nyingi sana, ila kuwa na afya nzuri na kuwa na amani ya moyo ni moja ya mafanikio makubwa. Baraka nilizoweza kuwapatia wanangu zilikuwa ni baraka za heri na kuamini kuwa huko mwendapo mtapata afya njema pamoja na mafanikio mengine. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa habari ambazo nimezipata. Mnaendelea vizuri wanangu. Nilikuwa nashindwa kuzungumza na ninyi moja kwa moja kwa sababu mara nyingi nilipokuwa nikiomba simu kuwapigia mnasema kwamba mpo bize. Kweli mlikuwa bize na kazi, na kweli maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Ndio maana mlipokuwa mkiniambia kwamba mpo bize ama kazi zimewabana, nilikuwa nikielewa hilo mapema. Ni kweli wanangu, kazi ni muhimu sana katika mustakabali wa maisha yetu. Ila mimi mama yenu napenda walau kusikia sauti ambazo tayari nilikuwa nimeshazizoea. Sauti ambazo kiukweli zinanipa faraja pindi tu nizisikiapo tangu mlipokuwa wadogo na baba yenu alipokuwa ameniacha. Natamani sana kusikia lile jina la mama ambalo mlilokuwa mkiniita. Sijajua kwa nini na hamu kubwa sana wanangu. Naweza nikasema labda ni upendo wangu kwenu. Hivi kuna hata mmoja wenu ananikumbuka kweli kama mimi ninavyowakumbuka? Msihuzunike wanangu, maana yangu haikuwa hivyo. Haikuwa kuwauliza swali hilo, lakini nimependwa kuwauliza kwa sababu ni miaka sasa imekatika pasipokuwa na mawasiliano nanyi na hata mtu mmoja kufika hapa nyumbani.
Poleni sana wanangu kwa majukumu, pia hongereni kwa sababu nimesikia mmefungua kampuni kubwa ya pamoja. Hiyo ni hatua kubwa sana wanangu. Ila mmesahau wanangu kwamba hiyo hatua ilianzia huko nyumbani. Najua kwa sasa mtakuwa mnaona kwamba hakuna umuhimu. Ila mnakumbuka ile miogo ya kuchemsha ambayo mlikuwa mnakula asubuhi kabla ya kwenda shule. Ndio hiyo ambayo ilikuwa ikiwapa nguvu. Na mpaka sasa mnakula vyakula vya kisasa. Wanangu, mimi mama yenu sihitaji tunu ya dhahabu kwa malezi mazuri ambayo nimewapatia, bali nahitaji kumbukumbu yenu kwangu. Ni miaka mingi sana imepita pasipo kuwaona ninyi wote. Sijajua nini tatizo wanangu. Kwa umri ambao nimefikia sihitaji zawadi ya mali wala fedha. Nahitaji kuwaona wanangu ambao nyinyi ndio furaha yangu. Nahitaji kuwaona wanangu ili kabla sijafa nitimize yale maneno ambayo nilikuwa nimemwahidi marehemu baba yenu kwamba nitawatunza mpaka pale nitakapokamilisha safari yangu ya hapa duniani. Kwangu wewe mwanangu wa kike, sitopenda nikuambie mambo mengi, ila tambua kuna siku utaitwa mama. Naomba umpe mwanao malezi bora, na pindi atakapokosea mkumbushe kama mimi nilivyoweza kuwakumbusha hapa. Narudia kusema kwamba ongereni sana kwa kufungua kampuni. Ongereni sana kwa mafanikio makubwa mliyoyapata. Ila wanangu, napenda kuwakumbusha mafanikio ya kwanza ni upendo. Sina mengi ya kuzungumza, ila barua hii nimempatia Amida mtoto wa mzee Salehe. Najua mtakuwa mnamfahamu. Kipindi nyinyi ambacho mnaondoka hapa nyumbani, yeye alikuwa ni mdogo sana. Amida amekuwa msaada mkubwa sana kwangu, na yeye mara nyingi ndiye huwa ananiangalia na hata chakula yeye ndiye huwa ananiletea. Namshukuru sana Amida kwa mambo mengi anayonifanyia. Nimempatia ujumbe huu aweze kuuleta kwenu siku muhimu kama ya leo, siku ambayo mna furaha ya kufungua kampuni yenu, lakini furaha yenu inaweza kuingia dosari baada ya kusoma ujumbe huu. Naomba mnisamehe sana wanangu. Sio lengo langu kuwakatisha furaha yenu, ila lengo langu lilikuwa ni kuwakumbusha tu wanangu. Naomba niwatakie sherehe njema. Mungu aweze kuwasimamia katika kila jambo. Ila naweza nikasema kwamba nikumbukeni wanangu. Ni mimi mama yenu. Baada ya MC kusoma ujumbe ule, kiukweli pale hali ndani ilibadilika. Kila mtoto alikuwa akilia na sherehe sasa ilibadilika na kuwa huzuni. Kila mmoja alianza kukumbuka yale yote ambayo aliyokuwa ameyafanya mama yao. Hakika ulikuwa ni ujumbe ambao uliwarudisha miaka mingi mno, kipindi ambacho mama yao alikuwa na nguvu ya kuwahudumia watoto wote. Ni miaka sasa ilikuwa imekatika tangu watoke pale kijijini na kuishi mjini. Walikuwa wamkumbuki kabisa mama yao. Ila baada ya ujumbe ule watoto wale walilia kiasi kwamba ukumbi mzima ulibadilika na ukawa sehemu ya kuwabembeleza. Ikabidi sasa watoto wale watatu wafunge safari kuelekea nyumbani kwao, ambapo walikuta hali ilikuwa imebadilika, yani kulikuwa na hali ya sintofahamu. Walikuta nyumbani kwao kuna msiba na aliyekuwa amefariki pale alikuwa ni mama yao. Huzuni ilizidi kutawala katika nyuso zao, lakini Waliletewa karatasi ndogo ambayo ilikuwa na ujumbe mfupi. Ujumbe ule ulikuwa ukisomeka hivi: Poleni sana wanangu kwa kutokuambia hili. Mwanzoni nilisema kwamba naumwa kwa sababu ya uzee, ila kiukweli mama yenu nilikuwa ni mgonjwa na nililazimika kuja huko mlipo, ila kutokana na ubize nilishindwa kuwaambia. Nafurahi kwenda kumuona baba yenu na kumwambia kwamba nimetimiza yale yote ambayo aliyokuwa ameniachia. Naomba mnipumzishe pembezoni mwa mume wangu. Wanangu, kumbukeni, haya ni maisha, na mimi napenda kuwatakieni heri katika maisha yenu. Najua lazima mtafika katika msiba wangu, ila msisahau kutenda mema kwa watoto wenu. Msisahau kurudisha fadhila kwa watu ambao wamewapa fadhila. Hayo ndio naweza nikawaambia watoto wangu. Mimi mama yenu nimekufa sina kitu, ila nimekufa nikiwa na amani moyoni mwangu kwa sababu nimeweza kuwalea nyinyi wote pasipo kumbagua hata mmoja. Nimeweza kuwalea watoto wote watatu pasipo kuchoka, ila ninyi watoto watatu mmeshindwa kumlea mama mmoja. Poleni sana wanangu kwa taarifa ambayo mtakayoipata. Poleni sana. Ujumbe ule nao ndio ulikuwa umesomeka hivyo. Kiukweli watoto wale walilia sana na kusaga meno, huko kila mmoja akitamani walau mama yao aweze kuamka waweze kumwomba msamaha. Kila mmoja alikuwa akijilaumu kwa nafasi yake. Hakika yalikuwa ni majuto makubwa sana kwao. Basi mpenzi msikilizaji, huu ni mwisho wa simulizi yetu hii fupi ya Nikumbukeni Wanangu. Natumai tutakuwa tumejifunza kitu katika mkasa huu, na mimi nikuachie wewe msikilizaji wa Simulizi Arena uniambie ni kitu gani ambacho umejifunza katika mkasa huu mfupi. Basi niseme mimi sina la ziada. Naitwa Victor Dismas ambaye nimekuletea mkasa huu kwa njia ya sauti, na pia mwandishi wa mkasa huu ni mimi Victor Dismas. Nambari yangu ya simu 0716616279. Nategemea kupata komenti yako hapo chini, na vile vile kama wewe hujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye mkasa mwingine.